Sasa tunawaambia tena, tunawajua kwa majina, tunawaambia bwana, mmechelewa sana. Na waliposikia tunatoka tunazungumza, wanasema CCM sasa wanatoka. Walizoea uongo wao useme bila upinzani. Sasa tunawapa notisi kwamba ni mguu kwa mguu, wakisema uongo kesho tunafika pale tunajibu. Maana uhusiano wa ukweli na uongo ni kama giza na mwanga. Kwa hiyo wakae mkao, wakae chonjo. Hatuwezi kuruhusu uongo uwape mamlaka katika nchi yetu. Hawa watu hawana sera, halafu wanafanya ubishi usiokuwa na msingi. Nataka nimalize kwa kuambia mambo yafuatayo. Kwanza, wako watu ambao walikuwa wanamuona Samia hawezi, wao wana uhusiano na hadithi ya fisi na mkono wa mtu. Fisi akiona mkono unafanya hivi, fisi anadhani utadondoka, anafuata, anashangaa kwa nini mkono huu unatikisika lakini haudondoki, mpaka mwanadamu anatokomea. Hao wapo hao, na wengine hawa sifa yao huko sisi tunakotokea kwetu, wanasema muongo anaua kabla ya mchawi. Maana silaha ya mwongo ni mdomo na anatembea nao. Mchawi mpaka kachume dawa, lakini mwongo anatembea na mdomo tu. Anaweza kuja akawaambia, Kawe mna habari, Kinondoni wamejiandaa wanakuja kuwapiga. Akiona hao wamekasirika, ataenda Kinondoni, atawaambia nimetoka Kawe sasa hivi, wamejiandaa kuja kuwapiga. Alafu Kawe na Kinondoni wanapigana, alafu wanauliza hivi kumetokea nini? Mwongo ndiye amewafikisha hapo. Kwa hiyo mwongo ni hatari na lazima kuwa na tahadhari sana na watu waongo. Na watu waongo wana sifa mbili. Sifa ya kwanza, wanajisemea hovyo. Sifa ya pili, hawajui jana walisema nini. Sasa jana walikuwa Kagera, waongo wale. Ile mwongo mwandamizi, mwongo mwandamizi akawaambia ataenda Chato eti kwenda kushtaki kwa Magufuli mambo ya bandari. Na huyu mwongo mwandamizi yuko katika rekodi, hakuna mtu aliyemtukana Magufuli wakati wa urais wake kama yeye. Sasa leo Magufuli tena mzuri, mwongo amesahau ya jana, ndiyo sifa yenyewe. Anaenda kufanya nini Chato? Na mimi nawaomba watu wa Chato wamsubiri na wampe haki yake kwa kumzomea, maana ni mtu mwongo, hastahili kutusumbua sumbua. Wala mimi si shangai kwa sababu jana juzi nilikuwa Singida na huyu mwongo mwandamizi alizaliwa kule tena kwa watani zangu, na mimi niliwaambia kwa kweli, nawapa pole sana Singida, mmezaa tatizo, lakini tutaendelea kulilea, maana ni ugonjwa na nchi lazima iwe inatibu watu wenye maradhi ya namna hii. Sasa nimalize kwa kuambia juu ya bandari. Hawa Chadema walipokuwa wanaandika kitu kinaitwa ilani ya kuigiza ya kwao, walisema nini juu ya bandari? Nitawasomea kidogo tu. Wanasema serikali ya Chadema ambayo haijapata kuwepo na haitakuwepo itashirikiana na sekta binafsi ili kusaidia kuendeleza uchukuzi kwa sababu una gharama kubwa. Hao wangekuwa wako serikalini, hii ndiyo ilikuwa kauli yao. Wamesahau kuwa waliandika. Sasa sisi tunaleta mwekezaji Ambaye ana sifa, yuko katika bandari nyingi sana duniani. Hivi tunavyoongea yuko Beira pale Msumbiji, yuko Rwanda ambako hawana bandari, lakini wana bandari kavu, wanakusanya mizigo tu, alafu wanataka waielekeze mahala. Sisi tunaishi kwa ushindani. Sasa mizigo ya DRC isipokuja hapa kwa sababu bandari yetu sio fanisi, ndio tumekwisha. Zambia tuna hisa katika reli ya Tazara, lakini asilimia 75 ya mizigo yao inaenda Afrika Kusini ambapo ni mbali zaidi. Lazima tuchukue hatua na tukatae uongo wa hawa watu, kwa sababu uongo sio kazi. Ndugu wananchi wa Dar es Salaam, Morogoro na Pwani, nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuja katika mkutano huu kwa wingi sana. Mimi ninaamini nyinyi mkiwa mmeelewa, mikoa yenu yote itaelewa na utakuwa ndio mwisho wa uongo. Tumesema kama kuna mtu ana kipengele cha sheria ambacho anataka kirekebishwe, apeleke kwa mkuu wa mkoa, kitaifikia serikali. Sasa kama wewe unalo sawa, kama huna na kelele unapiga, lazima una lako jambo, na lako jambo utabaki nalo nyumbani kwako, lakini nchi lazima iende mbele na uwekezaji ule lazima ufanyike, na bandari yetu lazima ipate ufanisi ili tuweze kufanya kazi sawa sawa. Baada ya maelezo hayo, naomba kujua wangapi wameelewa. Wangapi mmeelewa?